Zinduna, kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Kile kitu ulichofanya siku ile kwa kweli sio nzuri hata kidogo. Hebu fikiria, ingekuwa ni wewe halafu akaja mtu akachukua ule mfuko wako, wewe ungejisikiaje?
Mzee Balongo, ningejisikia vibaya, lakini mimi Mzee Balongo nakwambia nimekoma. Wizi, wizi mimi nimekoma.
Mm.
Yaani Mzee Balongo, wizi nimekoma, wizi siutaki na wala kuufikiria sitaki.
Mm.
Wala nitafute hela zangu za halali. Lake aliyonikuta.
Mm.
Hey, Mungu ndo anajua.
Au nikuulize hivi, ilikuwa kwaje sasa ukarudisha ule mfuko?
Kwani unafikiri ule mfuko ni mfuko?
Mm?
Yule dada yule ni mshirikina, ile bwi bwa yale mazinga ombwe tu. Mwe kwenye ule mfuko hakuna hela. Mimi nimeuiba ule mfuko. Mzee Balongo, yeye ninakwambia mimi mwenyewe nimeuiba ule mfuko, nikaenda sehemu kufungua hivi kuangalia, mara nakutana na mdoli. Nikitaka kuingiza hivi nichote hela nakutana na nyoka. Kwa hiyo kwenye ule mfuko kuna nyoka.
Mm.
Sasa kingine nilivyokimbizwa na huyo mdoli.
Mm.
Mdoli anakimbia utasema binadamu. Hey, alafu sasa kinachonishangaza niliambiwa nisiseme. Nikisema tu kuna wijini fulani hivi anaitwa Mauja ananitokea, mbona nimeongea na wewe?
Usiwe na wasiwasi, ukiwa na mimi kuwa na amani.
Yani nilikuwa naogopa.
Tunaiona hali, kuna nini?
Ndiyo ndo nashangaa. Yule dada ni mshirikina. Yaani Mzee Balongo, zile hela zote zilizokuwa tunanywa bia pale za kichawi, zile za kishirikina.
Mm.
Mzee Balongo umekula hela za ushirikina.
Tujifunze kitu, na nikwambie kabisa kwamba mara nyingi pesa za wizi sio nzuri.
Nimekubali Mzee Balongo, bora mimi nitafute hela za kwangu mwenyewe. Wizi sio mzuri, pesa za shortcut sio mzuri. Mimi kuanzia leo nimeacha tamaa mbaya.
Na uwafundishe na watu wengine, ili kwako wewe ni somo, lakini uwafundishe na watu wengine.
Nimekubali tamaa mbaya.
Mm.
Tamaa, tutafute pesa zetu za halali.
Eh? Mm. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Hapa ndo nyumbani kwangu au nyumbani kwetu. Mm.
Du, asante jamani, kuko pazuri sana, ni pazuri.
Eh, kweli eh?
Una mtirio du.
Mm.
Mzee Balongo kumbe tajiri hivi.
Mm. Ah, mbona vitu vidogo tu hivi? Usijali.
Du, kuko pazuri Mzee Balongo.
Mm.
Da, yani mimi nimefurahi sana kufika hapa kwako kwa kweli, pazuri.
Mm. Kweli eh? Mm.
Kwa hapo sasa tunafanya nini Mzee Balongo?
Kwa sababu niko peke yangu, kwa hiyo kila kitu nafanya mwenyewe. Mm. Na wakati mwingine kweli inanichosha sana na kusafisha vyumba kama hivi, dining kule nini, jikoni, chumbani, nini, chooni na nini, kutengeneza nguo na nini, kweli inanichosha. Ndio maana nikasema lazima nipate mtu wa kunisaidia.
Du, kuko pazuri na masofa.
Mm. Na mimi ndio maana nikakuleta hapa ili uangalie mazingira. Ukiona kwamba labda hapakupendezi, hapakufurahishi, basi tuishane, mimi nitafute mchumba mwingine.
Yaani mimi Mzee Balongo nakwambia, bwana, hata ndoa yenyewe siisubiri kwa sababu wewe nyumba yote nzuri kama hii mimi niondoke afu we ukibadili maamuzi.
Basi kama uko tayari kukaa na mimi, usijali, hapa ndipo tutakapoishi.
Wala hata usijali, yaani kwako pazuri sana na mimi nimekupenda.
Mm. Mm.
Na niseme kwanza nashukuru, na nimefurahi sana.
Sawa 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 kabisa,
Na nakuahidi sitokuangusha hata kidogo.
nashukuru. Basi ukiwa uko tayari kukaa na mimi, na mimi nitakufanyia mambo makubwa tu mazuri kuliko vile unavyotegemea.
Mimi Mzee Balongo, mimi nikutoa wasiwasi. Yaani sintokuudhi, sintofanya kinyume na wewe. Yaani mimi ninakwambia hivi, nisiongee sana Mzee Balongo, utayaona kabisa.
Kweli.
Kwanza hapa nitapendezesha hapa.
Mm.
We, mi hapana, siendi kokote Mzee Balongo, mimi hapa ndo nishafika mwenzangu. Nyumba nzuri hivi, mitaa hiyo.
Na ujitahidi sana, nitakapoona kwamba hiki fanya unafanya, hiki acha unaacha. Nia ni kwamba twende sawa, tusije kufikia mahala pa kuudhiana, usije ukaniudhi mimi. Na mimi nitajitahidi sana kila kitu ambacho nakitaka kwako wewe nitakwambia mapema ili nisije nikakukwaza nikakuudhi.
Mimi nina haraka, nataka nikupikie leo. Nikupikie nifanye usafi. Wewe tena nyumba ishakuwa na mwanamke, shengesha zinaanza.
We.
Huyu kunguru kapitia wapi jamani? Kuna sehemu ya kufuga kunguru mu, eh? Ana jumba lenyewe balaa. Hii alitoka likunguru lenyewe. Subiri nikufurahishe. Yaani likunguru hili. Wewe, hii yenyewe hata likimbii.
Huyu kunguru usimpige.
Jamani. Sasa kupigwa vipi? Yaani kunguru ona alivyoganda kama mtu mzima.
Huyu kunguru ni wa kwangu.
Kwa jamani, kunguru unafuga kunguru humo ndani?
Ndio.
Kweli jamani, umekosa kufuga dudu wote mpaka kunguru.
Umeona huyu ananifaa? Kunguru huyu ananifaa, usione hivi.
Hii kali ya mwaka jamani.
Wala usijali. Kuna kawaida tu.
Sasa akinyea makochi humu ndani akitabaza mavi.
Huyu kunguru ana akili kuliko hata binadamu. Kwa hiyo hata siku moja hutakuta amekunya kwenye makochi. We chunguza, angalia, tazama.
Kuna ng'ombe, kuna bata, kuna kuku, kunguru. Basi ungefuga hata jibwa. Ndio babu mijibwa, oh kunguru kweli.
Uambie watu kwamba sio kama kunguru afugiki, mimi ninaweza kumfuga. Kunguru anafugika, lakini kwa anayeweza, mimi ninaweza.
Ba.
Yaani wewe ukimwona ndani, wewe muone tu hivyo hivyo.
Huyu. Hapana. Kweli mtu kafuga kunguru. Hao ndio utajiri unakopatikanaga. Balaa hili limenikuta. Mnaye. Fugeni na kunguru, fugeni na panya, fugeni tu maana mmeamua kufuga. Balaa.
Karibu Kichekeni.
Asante bwana.
Za nyumbani.
Nzuri.
Leta habari.
Nimewaje kukutembelea ndugu yangu. Tubadilishane na mawazo hapa na pale.
Aha. Unajua mara nyingi watu kama sisi wenye hela ni vizuri kukutana, kuzungumza na kupanga mipango yetu ili mambo yaende.
Sawa sawa, maana wengine wanakutana baki. Sasa kutoka sema maswala yetu nyeti, bora tukae kwenye faragha kama hii ndani.
Bora. Mambo yetu si kupeleka baa ni hatari. Kwanza jinsi hawa majini wanavyotusumbua kule hakufai.
Mimi bwana Jini Mauji ndo nilikuwa namuogopa. Jini Fasi sijamuona, sijui hata alivyo, hata anisumbue. Mauji anichanganya, yaani siku na mimi nikajikaza kiume. Yaani kunguru alivyokuja alivyoanza kumtokea tu, alinywea kwamba kaanza kurumbuka kageuka miuji. Na mimi nikaona japo amerumbuka amegeuka miuji, lakini najua unanisikia uko hapa hapa.
Sawa sawa.
Nikamkazia, nikamtupia maneno, nikamwambia wewe si jini miuji. Sasa na mimi ndo nitakuzoa, nitakuingiza kwenye sufuria, nitakusunga ugali, nitakufanya bwi, bwa tutakula.
Wa. Asi. Hatari. Hatari.
Afu umenikumbusha. Jana bwana yule kunguru kabwe kakakwarua kakwarua paka nimechanganyika paka nimeogopa nimekimbia ndani.
Hapana. Nikwambie kitu. Kama yule kunguru alikuwa anabweka sana, basi kulikuwa na kitu pale sio cha kawaida. Yeye ana uwezo wa kujua kwamba hapa kuna shida. Kwa hiyo ile ni namna fulani ya kukuambia wewe kwamba kaa makini. Sasa wewe uangalie pale kulikuwa na nini?
Akafanya vipi?
Sasa alikuja mgeni. Kuja mgeni nakwambia akaanza kumpaulia kwamba anabwika anabwika kwamba kwa pia nikimwambia jini nani kunguru tulia. Mgeni mwenye hamjui nakwambia ndo kwanza kapita tu pale. Kaja kunisalimia nashangaa hivyo mcharukia hatari.
Umesema kuna kuja mgeni. Huyo mgeni wewe unamfahamu vizuri?
Mgeni yenyewe kuna siku hiyo kwa nikimbizaga na fuko la hela lile. Yeye niko jigonga pale hadi nikadondoka pale.
Ah, ndio jini farasi huyo sasa. Tena samahani bwana. Unajua nilisahau kukuambia tangu siku ile. Yule ndio jini farasi. Kwa kaja kwako?
Ndo alokuja ndio.
Ai! Basi ndio maana kunguru kapiga kelele sana. Sio kwa sababu ya cheni, ni kwa sababu alikuwa anakuambia pale yule mtu hakuwa mtu wa kawaida. Yule ndio jini farasi bwana.
Lakini mbona hatishi kumbe jini farasi mwenyewe mimi simuogope yani.
Wewe hujakutana naye kwenye 18 zake. Ana maumbile mengi. Na ili sauti yake ni ya kawaida eh? Wala sauti yake sio ya kawaida. Anazungumza kama ananguruma yule. Ana umbile lingine kama farasi, ana kwato kama ng'ombe.
Toba.
Ana manyoya kama mbuzi. Ana macho yanawaka. Yaani wewe shukuru alikuwa hajakuonyesha.
Yaani alimparukia kwamba kila nikimwambia jini tulia, na kwambia kwa mpaka nikawa sasa kama kaja mgeni hapa si atajua kama mimi mchai nafuga mijini pale.
Sasa tushukuru kwamba tunaye huyu msaidizi wetu jini kunguru.
Yaani jini nani jini kunguru mpaka nitaka nimrudishe, ndio hivyo nimeleta hapa mguu nileta hapa leo. Nitakwambia bwana wewe jini kunguru basi abaki kwako. Kama ndio hivyo atakuwa tayari asungia na kule kule.
Mwache tu. Yule ni mlinzi mzuri.
Yaani nikawaza huyu cheni alomweka mzee Balongo ya alama inamkaza akiwa analia.
Hapana, hii haiwezi kumkata. Hapana.
Hey, Bichekeni, karibu.
Na wewe uko humu?
Hey, karibu kwetu.
Haya.
Sasa babe, mimi nenda dukani mara moja.
Naam. Ah, sawa.
Ah, Bichekeni sina kukuta? Nikukute bwana, naenda sokoni mara moja afu narudi nikufanyie mambo. Haya, karibu eh. Haya.
Hivi wewe kweli unamuelewa kweli?
Mimi naona yuko vizuri. Hebu niambie wewe unamjua zaidi?
Namjua, yaani nakuuliza unamuelewa kuhusu masuala yetu haya, anaweza kuficha siri kweli yule?
Mimi naona anaweza. Wewe unamuelewaje? Wewe unamfahamu zaidi?
Mimi nilikutana naye siku moja ile kipindi kile natembea na mila yangu si hailali ndani. Akanipamba pa ana maneno mengi mpaka mimi nikatoa hela nikampa.
Lakini yule kwa maneno, ndo zake. Ila maneno anafikia hata Bichekeni, yani sijui kama utamuingia.
Hata mimi nikasoma.
Hatari, hatari. Lakini kwenye mambo yetu mimi nafikiri anaweza. Lakini wewe niambie kama unamfahamu vizuri, ukinithibitishia kwamba yule hafai. Hizi kazi za hela hizi bwana hatuwezi kufanya mchezo.
Mimi siwezi kuambia hafai, naweza kuambia hafai wewe ndio ushampenda. Mimi nasema nini?
Yaani ukinithibitishia kama kweli? Mbona dakika 0 tu.
Unamfanya bui boa.
Wow.
Anaweza akafaa bwana, mimi nilikuwa nakushauri tu. Ila vizuri kwa sababu umechukua mtu kidogo mzito.
Bwana wewe.
Sasa umeona ile ziwa ziwa kono kono gugu akifanya bu bwa. Yaani wewe chai unafakatuka tu tutakuchomoa.
Mwanamke uliokosa haya. Hey, mwanamke mshirikina huyu. Wewe mimi kunifanya niishi maisha haya wewe. Hivi wewe uchawi na ushirikina umri huo vitakusaidia nini? Wenzako ushirikina unauanza tokea udogo. Wewe ushirikina unakupata ukubwani. Hata aibu huna. Ah, bobi yaoza. Bwi bwa. Bwi bwa, kumbe hauna chochote, vini macho tu, vini macho tu. Uache ushirikina mwanamke. Hey, muone kwanza. Twende tukamwagilie moyo, ukamwagilie moyo na mikojo. Au na hela za ushirikina. Hata aibu huna. Yaani huyu sijui yukoje huyu. Muone kwanza mimacho imempalama, mimacho imemtoka kama mjusi kabana na mlango. Muone kwanza afya mtu mzima. Muone. Fie.
Kwa taarifa yako mimi uniwezi, kwa taarifa yako. Muone kwanza mchawi mwanga mkubwa mshirikina uliokosa haya. Kiko wapi? Nyumba yenyewe mbona unabaki kwenye nyumba yako hatuoni msauzi, hatuoni gari. Nini umeambulia nini? Kama hela haijaishia bana kuwapa wapa watu. Ndio hela ya laana ilivyo. Shirikina mkubwa wewe, kichefuchefu cha moyo. Muone kwanza.
Umemaliza?
Sijamaliza nimeweka nukta. Chawi mkubwa wewe.
Sasa sikiza nikwambie, wewe takataka bomboi kibige ngoma ambayo usiofundwa eh? Yaani wewe ukiona nimekutegeshia kusudi siku kwa sababu nakujua wewe haukuaga cha yangu hata siku moja. Leo ghafla tu kuniona bishekeni, kunishabikia, kunishobokea, kunichekelea, kudundadunda nifute jasho. Na mimi nimekutegeshia kusudi. Mule sikuwa na ushirikina, sikuwa nani wewe leo niliokupa hujapanda nani boda boda akakuleta pale na kodishwa change.
Hey, sasa usichokijua ni kitu kimoja. Sawa, mimi zile hela sikukuibia, ila nilichukua ule mfuko nione tu kweli kuna hela, kwa sababu wewe nakujua uwezo wa kupata hela kama zile wewe hauna. Alafu kwa taarifa yako, kama ulimwazonga ombwe au ulinitegeshea, ehe, na huyo jini mauji anatokea wapi? Haya, jini mauji kanikataza mimi nisimwambie mtu yoyote chochote, hivi nimeshindwa. Sasa hivi itakaotokea na liwe liwalo na liwe potelea mbali. Nimemwanza mzee Balongo, nimemwambia zile bia zote tulizokunywa pale hela za uchawi upo, nikaamua nikufuate na wewe tena, nilikuwa nakusaka na kutafuta wewe, nyaumba wewe, wewe muone kwanza mchawi mkubwa wewe, muone ngwe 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 bu bwa bwa bu, huna lolote, shirikina wewe.
Yaani mimi nilikutegeshia tu kusudi kwa sababu nakujua wewe mwizi paka labaa. Yaani wewe sio anakula chips, wewe unasokonywa meno na kunywa na maji. Wajifanyana na maisha mazuri. Yaani kisura cha ugwadu kama ndimu ya Mchina.
Sasa kwa
Kama kuna jini miuji anakutokea. Mimi tangu nimechukua tangu nipata zote sijaona kuona jini miuji wala nani.
uongo.
Uongo ni wama mimi na kimwemwe cha akili au na kishefu cha akili. Nikipita niko slow, napita misele yangu, naenda safari zangu, natumia pesa zangu. Wewe uziona usoma umechukua soya, mbona mimi sijakimbiza na jini miuji hata siku moja?
Sasa usichokijua
Wasi kutana na nini? Sio kijua nini? Subiri nikupe story, nikupe yako. Maana usijifanye kelele kama mchuma matembele. Wewe umesema nimekupa hela, hizo hela mfuko umechukua si na nani mijini miuji si nini? Hiyo jini miuji kama kwa mijini miuji wasi ulikuwa na njaa ya kuiba hela. Sasa ndio ungekunywa uji au ungesongea ugali ukala.
shogangu, usichokijua yani papo peupe. Huyo miuji, jini miuji alikuja akaniambia nilichokiona kwenye mfuko nisimwambie mtu. Sasa mimi nimeamua kuja kukuchana wewe, na nikamfuata mzee Balongo tuloka naye bana, naye nimemwambia, ila nikiongea na wengine miuji linanijia. Haya, kama umenichegeshea miuji inatoka wapi?
Bora cheke maiti monchwali kukoni kuna jua dari. Heni.
Huna lolote.
Sina lolote kitu gani?
Uione. Mimi nilichukua ule mfuko kwa taarifa yako, nijue tu je kweli kuna hela nilienda kuangalia.
Wewe
Hilo chawi hilo.
kielele hiyo kinakuponza.
Huna lolote.
Kielele ukome.
Uongo. Chawi hilo.
Yaani ukome kama kwa mazoea mamako, pende kelele tu.
Uongo. We, mshirikina kwao. Huyo mshirikina.
Shenzi.
Hilo.
Mshirikina yeye, mimi nashirikiana na mama yako, una wazimu eh? Sina libia siku mimi. Shirikina shirikina ukome kufuatilia kuiba vitu vya watu. Bwana Mzee Balongo, nimekuja. Hapa nilikuwa na wazo mbadala. Maana juzi nilivyoondoka nilikuwa nimewaza kwa je kushirikisha kama itawezekana.
Sawa sawa.
Mimi uliniambia katika mambo ya kafara ulipewa na kijiti. Na hicho kijiti majini ndo anakiogopa. Lakini sasa hicho kijiti siku zote unakaa nacho wewe peke yako, na sasa sisi tushakuwa washirika. Kwa hiyo kama vipi tu tunawekeana zamu kwa zamu. Kama siku mbili kwako, siku mbili kwangu. Kama wiki kwako, wiki kwangu. Au unalionaje?
Ile wazo lako zuri sana. Tena uko sahihi kabisa. Wala mimi hapa hata sikupingi.
Kwa hiyo utanipa?
Tena bila wasiwasi. Tena ngoja nikakilete.
Nilifikiri atakataa. Kweli huyu kiroho safi, kiroho chake safi kwangu. Ila mimi tu nilimkazia.
Hiki hapa. Wala usio na wasiwasi. Sasa tufanye hivi. Kitakuwa inakaa wiki kwako, alafu wiki kwangu.
Asante mzee Balongo. Hapa sasa nina furaha. Nilikuwa nawaza kukuingia nikasema atanigaia.
Alimradi tu wewe uwe mwadilifu. Sio suna nikwambia kilete huku tena.
Nitakirudisha sema wiki wiki.
Hivyo.
Haina shida, mimi nitakileta.
Sasa nisubiri kidogo, naenda mara moja dukani kuchukua vocha, nitakuja sasa hivi.
Haya basi nakusubiri usichelewe sana. Mjomba wako mimi akionaga hapa hata sitamani hata kuondoka. Siku na mimi nitapata nikifumua mara ya pili najenga mjengo kama una. Au nitakuwa sipati.
Bichekeni.
Oh, asante ndugu yangu. Ah, nzuri.
Jamani, karibu. Baby kaenda wapi?
Asante. Kasema anda dukani hapo mara moja.
Baby naye jamani. Baby naye hata kunituma kwa una shida.
Ah, sinajua tena kaona sikusumbue sumbue. Ile hanaga roho mbaya, yaani roho yake safi, hapendi kumsumbua sumbua mtu.
Yaani baby wangu uko poa sana.
Umeona eh? Ah.
Kaongea kama wewe.
Yaani kwa kweli yani yuko fresh sana.
Bichekeni vipi? Nini shida sasa jamani?
Naota au niko macho?
Vipi Bichekeni? Wewe Bichekeni wewe. Vipi?
Nimeota.
Nini shida Bichekeni? Oh baby.
Hey.
Umetoka wapi?
Niko dukani mara moja.
Ah jamani, sasa ungeniamsha nitume mimi.
Kwani usipumzike bwana? Mahali penye sio mbali sana. Naam.
Baby, kwa hiyo tutaenda.
Ile kama kawaida. Wala kabisa usijali.
Kweli. Mimi leo nataka pizza.
Na nini tena?
Pizza tu.
Basi haina shida.
Aya.
Bichekeni vipi? Mbona hivyo? Sijaelewa unasemaje kwani?
Huyo sio mtu mzuri.
Ha? Bichekeni.
Hamna. Yaani wewe ulipo na mimi tofauti. Mimi sio kama nakutaka wewe. Na mimi ningekuwa nakutaka wewe, mimi nisinge wewe si ulikuja kunifuata kunitaka mimi turudiane. Ningeshakukubalia, lakini mimi ila tu nakwambia huyu sijajua kama ni jini au mchawi.
Wewe bibi Pumu. Huo jini na uchomo umejipeleka wewe. Maana ghafla tu unaanza kuwa yaani wewe. Vipi bibi, shida iko wapi?
Nisikilize mzee Balongo.
Naam.
Mimi nakwambia ukweli kwa sababu najua kinachoendelea.
Ukweli upi?
Wewe hujakiona. Ila mimi nimemuona huyu miguu yake ya kwato.
Sikia nikwambie Bichekeni. Yaani kama unataka mzee Balongo sema nikuachie. Au kama una shida kuja nyumba hii uje ukae, sema pia nikupishe. Sababu haiwezekani kila siku mgeni uko wewe tu kwenye eneo hili. Hakuna mgeni mwingine.
Una ajenda gani na mwanamume wangu?
Naona unatatalika kama mahindi. Yaani mimi ningekuwa nakutaka wewe mimi nimeshatembea na wewe, na wewe ningekuwa kuna miss call huku, ningekuwa nishaiona wewe. Lakini mimi sina haja naye. Na alikuja kunifuata kama anataka turudiane. Nikamshauri tafuta mwanamke yoyote, mimi sikutaki. Kwa hiyo mimi sina wivu wote na wewe. Na alafu wewe unisumbui chochote kwa sababu kwanza mtu mwenyewe uko kama mpira tu. Yaani ueleweki, unabimbilika, unadunda dunda, unalala chali, unanyanyuka. Mtu ukitembea ukuta lote na unakukusua wewe. Mimi niliye wivu na wewe. Ila namwambia wewe sio mtu mzuri. Kama sio jini basi wewe mchawi. Nisikilize Balongo, mimi nakwambia kweli kwa sababu sisi wote tuko njia moja. Sasa unadunda dunda kama kitenesi, afu kitenesi chake kidunduruki.
Bichekeni, ngoja kwanza. Mimi singependa hapa mgombane. Nisingependa kama hivyo unataka kupandisha pressure na nini, na pia nisingependa mke wangu apandishe pressure. Lakini Bichekeni, mimi tangu mwanzo tulizungumza mimi na wewe na nikakwambia kwa bahati nzuri ulimjua. Wewe mwenyewe ukaniruhusu nimuoe huyo mwanamke. Sasa leo unaniambia hivi. Sasa nataka tu unithibitishie kama kweli ana hizo shida, maana mimi sioni unachosema. Sasa wewe nithibitishie tu alafu mimi nipate maamuzi.
Yaani macho yake anazunguka zunguka kama golori yani.
Baby, mimi singependa.
Baby, no, nisikilize. Baby, naomba nisikilize.
Ngoja kwanza.
Chagua hili. Mimi au Bichekeni, nani atoke nje saizi? Umsikia anavyoongea baby? Mimi kama yeye nimevaa nguo za ya mashineni.
Haya mambo.
Baby, nguo umenunulia mwenyewe hii.
Ndio.
Sasa kwa nini ananiambia kama hivi? Au bila kununua alikuwepo?
Baby, wewe usijali.
Sitaki.
Baby, wewe usijali.
Chagua hili.
Baby, wewe usijali.
Baby, moja tu naomba uchague. Mimi au Bichekeni, nani atoke humu ndani?
Lakini wewe si mke wangu jamani.
Basi Bichekeni atoke. Umesikia Bichekeni, mimi ndo Mrs.
Sasa sikiliza. Sikiliza, Bichekeni.
Balongo.
Mimi nisingependa mgombane. Mimi nisingependa kabisa.
Umeona anavyoniangalia? Umeona eh?
Bichekeni, mbona unaona kama kawaida? Kwani unafanya?
Mzee Balongo utakuja kunikumbuka siku wewe na utakuwa ushachelewa.
Kwani unafanyaje? Kwani unafanyaje? Mbona unaona kama kawaida Bichekeni?
Sijui baby.
Sasa baby, usipandishe pressure. Mimi niko hapa kwa ajili yako.
Mzee Balongo.
Toe.
Basi.
Huyu sio mtu mzuri mimi nakwambia.
Tutazungumza.
Baby, naomba usichelewe.
Sichelewi. Na mtoto mara moja.
Umeona? Umeona macho yake?
Bye.
Bye.
Yaani yeye ukimwangalia anatulia, lakini anazunguka kama mdoli, si jini, si mchawi.